Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Mtume rehma na amani zimshukie, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia tawfik tukaweza kuja kuswali salatul Jumaa. Kwa hakika hii ni neema ya Mwenyezi Mungu na ni haki tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna wengi ambao kwamba walikuwa wakitarajia kuswali Ijumaa ya leo na hawakuweza kufika msikitini biasbabin mukhtalifa, kwa sababu tofauti tofauti. Miongoni mwao kuna watu ambao kwamba ni wagonjwa, waliswali Ijumaa iliyopita na kabla ya kufika ya leo wakawa ni wagonjwa, hawakufika msikitini. Kuna wengine wamebanika na safari mzito. Kuna wengine ambao kwamba nafsi zao zimewakataza kuja msikitini. Kama tunavyofahamu ya katika jumla ya sifa za nafsi ni kwamba inna nafsa la ammaratun bisu, labda nafsi zao zimewashawishi na hawakuweza kufika msikitini. Kunao ambao kwamba waliswali Ijumaa iliyopita na wakatarajia kuswalia leo, lakini wakafika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhim, Muislamu ukipata fursa aina yoyote ama chansi yoyote na ni neema ya Mwenyezi Mungu, useme alhamdulillah, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna neema yoyote ambayo kwamba unayo binadamu isipokuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni pale alipotuambia wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo kwamba mko nayo, hata kama ni tembe mithqalu dharra, mfahamu hiyo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hazihesabiki, na amesha tuambia ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiamua nyinyi binadamu kufanya hesabu, kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, hamutozitanganya wala hamuzimalizi. Sasa la muhimu ni kufanya nini? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio silaha kubwa Mwenyezi Mungu aliyotupatia ya kuzuia neema zisipotee, alipotuambia ya kwamba wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi katika Qur'an, ameweka promise ya kwamba la in shakartum, wakati wowote nitakapowapatia neema zangu na mkakumbuka kunishukuru, la azidannakum, wallahi nitawaongezea. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia allam lilqasam wan nun litawkid. Kwa wale wanaofahamu masala haya ya kinahu na ilmu, kuna kiapo na taukidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitia, lau utamshukuru basi akwambia nitakuongezea, na ni uhakika kabisa. Insha Allah, khutba yetu ya leo tutaelezea masala ya alhasad, uhasidi na madharatul hasad, na madhara ya uhasidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia iyyakum walhasad, na watahadharisha sana nyinyi umma wangu na kufanya uhasidi. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallama atuonyesha ubaya wa mtu kumuhusudu mwenzake, ubaya wa mtu kutaka mwenzake aharibikiwe. Ni hatari sana, na hatari hii yarudi kwa huyu mwenye kufanya uhasidi.
Labda yule uliomfanya uhasidi pengine hata uhasidi wenyewe usimfikie, lakini wewe mujarrad wa kufanya uhasidi umeshaingia katika hasara. Hasara yenyewe ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, fa innal hasad, hakika uhasidi, mwenye kumfanyia mwenzake uhasidi, yeyote ambaye kwamba ataka mwenzake aharibikiwe, hasadi ile yaakulul hasanat, hasadi ile yala mema yako uliyoyatengeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna amal as-salihat umezifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukawa wewe wamhusudu mwenzako, basi ile hasadi yatafuna yale mema uliyoyatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mfano kama taakulun nar alhatab, kama vile moto unavyokula kuni, kiasi utakavyotia kuni kwenye moto zitamalizika. Haiwezekani moto wawaka utie kuni kisha moto utosheke, basi kuni zimekuwa nyingi, sitaki tena kuzichoma, zitakwenda eka nyingine zitakwenda. Wahakadha, mwenye kumfanyia mwenzake wahasidi hasara tupu, kwa sababu lolote ambalo kwamba umelitanguliza mbele Mwenyezi Mungu, swala zako, saumu zako, zakawati zako, basi zinatafunwa na ile hasad. Kwa hivyo hii ndo hasara ya mtu mwenye kufanya uhasidi, siye mwenye kufanyiwa. Mwenye kufanyiwa masala mengine, Mwenyezi Mungu kama atapitisha, atamlinda, hiyo ni kazi yake. Lakini wewe mujarradi wa kutaka kumhusudu mwenzako tayari wajiharibia amali zako. Sasa masababu ala takallumi bilhasad, ni sababu ipi ambayo kwamba yafanya watu wazungumze ubaya wa kuhusudu na madhara ya kuhusudu? Al-awwal, sababu ya kwanza, lianna alhasada, kwamba hasad asbaha munshiran fi hadhihi alayam, hasad imetangaa, imeenea katika siku hizi, manake kila pahali kumejaa hasad, tena bisuratin, kwa sura au kwa picha ambayo kwamba la turdhi llaha wala turdhi rasul. Hasad picha yake haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haimridhishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani, sababu ya pili ya kuelezea ubaya wa kuhusudiana, lianna alhasada jinayatun khatira, hasad ni ugonjwa ama ni makosa makubwa na ni kosa la jinai kwa lugha ya haraka. Hasadi hii tusabibu aladha lilhasidi walmahsud, yasababisha maudhia na maudhiko na fitna lilhasidi, kwa yule mwenye kuhusudu, walmahsud, na mwenye kuhusudiwa. Athalith, sababu ya tatu, liya'lama aljami', kila mtu afahamu ya kwamba anna mu'dhama almashakil, matatizo makubwa zaidi na balaa, allati hadathat bainana, yalotuka na yalopatikana baina yetu sisi na ulimwengu mzima, yamehadathat bisababi alhasad, yamepatikana kwa sababu ya hasad. Mara nyingi pahali kutokea fitna, watu wakapigana, nchi ikaharibika sana, huwa ni hasad. Kwa nini fulani ndiye kiongozi? Kwa nini kabila fulani ndio yaongoza? Kwa nini mimi siongozi? Kwa nini sina cheo? Utafanya hasad, utatia chuki, utatia fitna, watu waanze kuambiana maneno mabaya, watu wakosane, chuki ziingie, vita vianze, ukushtuka mji, miji, nchi nzima imeharibika. Ukipeleleza nchi ambazo kwamba zimeharibika, zimechefuka, maanake hazina maana. Ukitafuta chance ama asbab itakuja katika hasad. Ima ni wale wale wa pale kwenye nchi wamefanya hasad, ama ni nchi nyingine imefanya hasad kwa ile nchi, labda ina maendeleo, ina umoja, ina utajiri, wakaja wakatia sumu ya hasad, mambo yakaharibika. Kwa hivyo hasad ndio hatari kubwa ambayo kwamba yasababisha balaa.
Vile vile arabi, sababu ya nne ya kuwa kuna umuhimu wa kuelezea ubaya wa hasad, liyataawada al-insanu ala alqanaa. Twaelezea ubaya wa hasad ili binadamu ajizoeshe na azoee kutosheka. Binadamu kama utakuwa ni mwenye kutosheka kwa kile alichokupatia Mwenyezi Mungu, ukasema hili ndilo fungu langu, hii ndiyo riziki yangu, kama utatosheka huwi hasidi. Lakini kama wewe hutosheki, unavyopata bado wataka upate kama mwenzako, umshinde mwenzako, ndio pale yaja hasad, watumia kila mbinu ya kummaliza mwenzako ili uwe zaidi ya yeye. Kwa hivyo kujizoesha kutosheka ni kitu muhimu sana. Vile vile binadamu ajizoeshe ala ridha bima qasamahu Allahu la, jizoeshe kwa kuridhika kwa fungu ambalo kwamba Mungu amekupa. Hili ndilo fungu langu Mwenyezi Mungu amenipatia, alhamdulillah. Kama utakuwa una kujizoesha namna hiyo, huwezi kufanya hasad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu atuambia kwamba wardha bima qasamahu Allahu laka takun aghna nnas, ridhika, tosheka na kile ambacho kwamba Mungu amekupatia. Fungu lako ni hili, sema ni hili, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia takun aghna nnas, wewe utakuwa ni tajiri zaidi kushinda watu wote, kwa sababu mwenye kuona akuona huna dhiki, huna matatizo. Yule mwenye nazo mwenyewe atashangaa, huyu vipi? Nasubiri siku moja aje mlangoni aniombe ofisini kwangu, simuoni, na kimuona wakati wote yuko kwenye raha. Sababu ni moja tu, radhita bima qasamahu Allahu laka, umetosheka na fungu lako uliopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea katika hadithi yake nyingine ya kwamba alqanaatu kanzun la yanfad, kutosheka ni benki ambayo kwamba haiishi. Wewe kila siku utakuwa unacho na huna chochote, lakini kule kutosheka kwako ndio benki yako wanaendelea tu. Mwenye kuona huna, akikuona huna dhiki, huna tabu, huna matatizo, husumbui watu, manake benki yako iko sawa tu. Kumbe sababu kubwa kwamba umetosheka. Wallahi, kutosheka ni jambo muhimu sana, na ukitosheka, ukiridhika, utaishi vizuri duniani na kila mtu atakupenda, kwa sababu husumbui watu, utakakusaidiwa walionacho, hufanyi uhasidi, wataka waharibikiwe. Wewe utakuwa ni mtu kila aliyeko ulimwenguni akupenda. Sasa khutba yatuuliza swali, wama huwa alhasad? Hii ni hasad ni kitu gani, ama hasad ni nini? Alhasad, neno hasad huwa an yatamanna alinsanu, ni binadamu atamani zawala ni'matillahi allati an'ama biha ala ayi abdin min ibadihi, ni pale mtu anapotamani ya kwamba mja fulani ana riziki, mwenzake ana neema, awe atamani ile neema iondoke. Ukiwa una sifa hiyo kwenye nafsi yako, mara nyingi wafikiria mwenzangu naye aharibikiwe bwana, asiendelee. Usitafute hasadi nini, hiyo ndo hasad ya kwamba wataka mwenzako aharibikiwe. Waalamu, na khutba yatuambia tufahamu sisi Waislamu waumini, anna Allaha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhtassa li nafsihi ashya, kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu amejihusisha yeye mwenyewe binafsi, ni zake tu. La yajuzu lilinsan, haifai kwa binadamu kuingilia vitu hivi ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amejihusisha nazo, maana yake ni zake mwenyewe na sifa zake. Miongoni mwa sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ni zake, Na haifai wewe binadamu kama mja wa Mwenyezi Mungu kuziingilia. Ni sifatul atai wal man', sifa ya kutoa, kupeana na kukataza, manake kunyima. Hii ni sifa ya Mungu, Sheikh. Usisubutu kutakuingilia wewe kupanga huyu nitampa, huyu nitampokonya, huyu atapata, huyu hapati, huyu amekuudhi, au utaniona mimi, utanijua mimi nani, nitakuonyesha, hupati tena, utakufa hivyo. La, madhambi. Hicho ulichonacho unachompatia mwenzako wewe pia umepewa, Sheikh, ukipata mwenyewe. Na kama nafsi yako itakudanganya, basi ni ghurur na ni hatari, zitakuja zipotee, uzitafute usipate hata kimoja. Kwa hivyo sifa ya kupeana na kunyima ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binadamu haifai kuingilia. Fallahu yu'ti liman yasha wa yamna'u amman yasha. Hii ndio sifa Mwenyezi Mungu. Mungu humpa mtakaye na humnyima na humvua anayemtaka. Na uthibitisho wa haya ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya kwamba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Ufalme wote Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba ewe Mwenyezi Mungu mmiliki wa ufalme, wewe tu'til mulka man tasha, wampatia ufalme unayemtaka. Yule aliyokuwa ni mfalme ambaye kwamba anao nafasi nzuri, aendelea, amefanikiwa, fahamu amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile watanzi'ul mulka mimman tasha, wewe Mwenyezi Mungu wamvua ufalme unayemtaka. Na imetumika sigha ama temko la kuvua, kwa sababu kabla ya kuvuliwa ule ufalme ama utajiri ama mali zako, kwanza Mwenyezi Mungu akupatia, alafu akaja akazivua na akazitoa kama vile mtu anavyovua nguo zake. Kwa hivyo siku yoyote ukimwona mtu amekosa, ameharibikiwa, amefilisika, amekuwa hajulikani, imefika wakati alikuwa rais, sasa hayuko tena, ametolewa, ni ufalme wa Mwenyezi Mungu aliompatia, amemvua. Kwa hivyo hii ni lazima ikae kwa binadamu. Ukipata umepewa na Mwenyezi Mungu, na ukikosa umekoseshwa ama umenyimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu, watu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, wewe ndio unampa nguvu na unampatia ushindi unayemtaka, na wamdhalilisha na wamweka chini unayemtaka. Kisha biyadika alkhair, Mwenyezi Mungu kwenye mkono wako ndio khairi zote ziko. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ukitaka utampa mtu, ukitaka utamnyima, na huulizwi. La yusalu amma yaf'al. Usimuulize Mungu kwa nini umeninyima, kwa nini hukunipa. Manake haya ndio mara nyingi binadamu hujiuliza nafsi yake, ama akawafikiria vibaya kwa Mwenyezi Mungu. Ukipata huulizi Mungu kwa nini umenipa? Hakuna hata mmoja labda ameuliza siku moja na laki kadhaa, Mungu kwa nini umenipa? Haulizi, hata wasahau ile swali, lakini ndoo zikosa. Utaulizwa kwa nini utauliza kwa nini umezikosa. Kwa hivyo usimuulize Mwenyezi Mungu maswali hayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutuonyesha madhara ya uhasidi atuambia kwamba inna lini'amillahi a'da, hizi neema za Mwenyezi Mungu zilizoko duniani zina maadui. Kuna watu wao special ni maadui wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza maneno haya akaulizwa na maswahaba, wa man ulaika ya Rasulullah, ni kina nani hao ambao kwamba ni maadui wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa sikia wale maadui wa neema za Mwenyezi Mungu. Kama una hii sifa wewe ni adui wa neema za Mwenyezi Mungu, na kama huna jiepushe kwa mbali, na kama unayo fanya haraka uitoe na utubie kwa Mwenyezi Mungu. Hasidi wa neema za Mwenyezi Mungu ni alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, wale wenye kuhusudu wenzao, wenye kuhusudu watu kwa neema ambazo kwamba na fadhila walizopatiwa na Mwenyezi Mungu. Hawa ndio mahasidi wa neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukimwona mwenzako amefanikiwa, ameendelea, amefaulu, muombe Mungu azidi, na utapata faida kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama asema dua ya mtu mwenye kumwombea mwenzake bidhaharil ghaib mustajab. Ukikaa chini, ya Rabbi, fulani ameendelea, na kuomba uzidi, umzidishie, hii dua ni kabuli. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyu huwa kuna malaika ameletwa na Mwenyezi Mungu, ukimwombea mwenzako afanikiwe, yule malaika asema amin. Angalia faida ya kuombea na dua mzuri. Waomba dua wewe yaitikiwa na malaika. Sasa faida kubwa waipata ni wewe. Wewe si umemwombea mwenzako, binadamu mwenzako, waombewa na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule malaika anayekuja pale, ukimwombea mwenzako kwa siri peke yako, ya Rabbi mjalie, yeye hata na habari hayuko kamwe. Malaika asema amin, na mwisho malaika asema amwombe Mwenyezi Mungu na kukuombea, walaka bimithli dhalika, na wewe Mungu akupe kama hivi unavyomwombea mwenzako. Ni faida, si faida? Kwa hivyo ni muhimu sana watu wa kuombeana dua, na mwenzako akikwambia usinisahau kwa dua, usidharau, sio ile hiyo inshallah ya kupita ndia, manake usinisahau inshallah, basi inshallah umuombee, na faida kubwa zaidi utaipata wewe. Na khutba yatuelezea kwamba innal hasada daun khatir wa maradhun fattak. Hasad ni magonjwa mabaya, manake magonjwa sugu, magonjwa ambayo kwamba hayana tiba, yana hatari. Hasad yufsidu alqulub, hutia ufisadi katika nyoyo, manake nyoyo huwa ni balaa tupu na fitna nyingi. Vile vile yufarriqu shaml, hasad huondosha, manake watu wakiwa wametangamana, ikiingia hasad kwisha, haiwezekani kuendelea. Huwezi kukaa na mtu wampenda yeye hakupendi, hii haiwezekani. Kwa hivyo miongoni mwa madhara ya hasad, kukiingia pahali kama kuna umoja wapotea. Vile vile yumaziqul wahda, hasad hupasua umoja. Watu wameshikana, watu 10, kikundi, mtaa, mji, nchi, kuingia hasad, huyu ampendi huyu, chuki, fitna, yumaziq. Hasad huja ikapasua umoja na kila kitu kikaharibika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama asema laysa minni dhu hasad, yoyote ambaye kwamba ni hasidi hayuko na mimi. Kwa hivyo kama wewe una tabia ya kuhusudu mwenzako, huko na mtume, na mtume hana haja na wewe. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama kutuonyesha ubaya wa hasad, atuambia ya kwamba shay'ani la yajtamiani fi qalbi al-abd, kuna vitu viwili manake haitokei wala haiwezekani, never. Vitu viwili hivi la yajtamiani, havikai pamoja katika moyo wa mja. Ni vitu gani hivyo? Al-imanu wal-hasad. Imani na hasad hazikai pamoja kwenye moyo, ni lazima kimoja kimpishe mwenzake. Haiwezekani ukadai wewe una imani ya kisawasawa kisha fi nafsi alwaqti wewe ni hasidi. Ghairu maqul, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ima imani ibaki iwe ni mustaqir katika moyo wako, hasad ipeane nafasi itoke ende zake. Ama hasad iwe ni mustaqir, imekaa katika moyo wako, imani mwambie hasad, bwana endelea, mimi nda zangu, lakini hata katika moyo wako una imani ni hasidi, hakuna. Kwa hivyo hii ni maana ya kwamba kama wewe una hasad, fahamu imani hakuna na wajidanganya. Pia ni kutuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam tujitoe katika hasad, kwa sababu ukiwa na sifa hasad ujue imani imeepuka hapo, na kama una imani ya kisawasawa, hasad ikitokea utaambia la, hapa hakuna nafasi. Kwa hivyo vitu hivi viwili haviwezekani kupambana pamoja, lazima kibaki kimoja, kimoja kiende. Bakisha imani, hasad ipotee. Ukiweka hasad, imani yaenda zake. Vile vile khutba yatuambia wayajibu an ya'lama aljami' anna alhasada mudhirrun ala alinsan Alhasud fi dunyahu wa dinihi. Hasad ni hatari sana kwa yule mwenye kufanya uhasidi katika dunia yake na akhera yake, na ni kama hadithi ambayo kwamba tumeitanguliza kwa Mwenyezi Mungu, tumeitanguliza kabla tukasema ya kwamba Mtume atuambia iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar alhatab. Vile vile miongoni mwa madhara ya hasad, yaudu ala alhasudi fi dinihi, yule mwenye kufanya uhasidi, uhasidi wenyewe humdhuru na humrudia mwenyewe, kwa sababu anna alhasid, yule hasidi na mwenye kumtakia mwenzake mabaya, basi huwa ana sifa ambayo kwamba si mzuri. Sifa ya kwanza, anna alhasad, alhasid, mwenye kuhusudu, bihasadihi, kwa husuda yake, yakunu sakhitan ala qadaillah, huwa huyu amekasirika na amekataa qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.